Changamoto ya Adeline kutokukua miaka yake ilimpelekea mpaka moja kwa moja kuweza kukimbia sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuficha uhalisia wake, kwa sababu Adeline bana alikuwa akui kabisa, yani umri wake ulikuwa umeganda pale pale. Asa unajua picha imeanzaje? Ni kwamba Adeline alikuwa na mpenzi wake ambaye mpenzi wake aliweza kupata naye mtoto ambaye alikuwa ni baba watoto wake, ambaye waliweza kupata mtoto ambaye anakwenda kwa jina la Flemen. Kipindi ambacho baba watoto wake alikuwa akiendelea kuhangaika na masuala mazima ya kuwa migodini kule, aliweza kupata ajali na kuweza kufariki dunia moja kwa moja. Kipindi Adeline moja kwa moja ametoka kumzika mume wake, ilikuwa ni usiku kweli kweli, na alikuwa ipo stressed kabisa yani, na dakika mwisho ni kwamba kulitokea kama kuna ukungu fulani hivi kipindi ambacho anarudi nyumbani na kuweza kupata ajali. Alipodumbukia kwenye mto ule, ni kwamba Adeline moja kwa moja ni kwamba alionekana kabisa kwamba mapigo yake kuweza kuganda, lakini kipindi ambacho amedumbukia kwenye huo mto kulionekana kabisa hali ya hewa kubadilika na kulikuwa kuna kama mvua fulani hivi. Ilitokea kama ni radi ambayo iliweza kupiga kwenye ule mto, na moja kwa moja baada ya mapigo ya moyo ya Adeline kuweza kuganda, yani kwamba ile radi ni kama ikawa imestua mwili wake na kuanza tena upya, ili kwamba aliweza kushtuka kweli kweli Adeline na kutoka katika kile kimto ambacho alikuwa amedumbukia. E bana, tukio hilo lilipoweza kuisha ni kwamba Adeline miaka ikawa inazidi kuenda, alafu baadaye akijiangalia ni kwamba kama ilikuwa miaka yake haikui kabisa, yani kwamba imeganda pale pale tangia aweze kudumbukia kwenye ule mto. Ilikuwa ni mwanaye ambaye of course watu wengi wakaanza kuchangaa baada ya kuonekana kabisa kwamba mwanaye anakuwa afu yeye ameganda pale pale. Ilishatokea moment moja hivi kipindi ambacho Adeline alikuwa ameenda party, lakini alipokutana na baadhi ya watu, watu wengi walikuwa wakiulizwa kwamba wewe na huyu ni nani na nani, anakuambia kwamba huyu ni mwanangu, lakini baadaye watu hawashindwa kuamini kabisa. Baada ya Adeline kugundua hilo, ni kwamba Adeline moja kwa moja akaamua kuanza kukimbia mikoa kwa mikoa kwa ajili ya kuuficha uhalisia. Baada ya miaka mingi kweli kuweza kupita, ni kwamba mwanaye ambaye anakwenda kwa jina la Flemen aliweza kuzeeka, lakini Adeline kwamba miaka yake imeganda pale pale. Lakini mwanaye alikuja kumshauri na kumwambia kwamba kama vipi mama, ikiwezekana umpate mpenzi. Lakini kwa upande wa Adeline moja kwa moja ilikuwa imuingia akilini baada ya kuonekana kabisa kwamba hata mpenzi ambaye anaweza kampata. E bana, mchezo wa mwisho ni kwamba Adeline moja kwa moja aliweza kudondoka kwenye dimbwi la mapenzi na jamaa wetu ambaye anakwenda kwa jina la Melis ambaye alipatikana tu kipindi ambacho Adeline ameenda kuvibe kwenye party. Sasa alipokutana na yule mshikaji ni kwamba kama nyota zao ziliendana hivi, na kwamba Adeline moja kwa moja alitokea kumpenda mshikaji, lakini mshikaji pia alitokea kumpenda Adeline, kwamba moja kwa moja mshikaji wetu alionekana kabisa kwamba hii chance ambayo alikutana na mwanadada huyu ambaye ni mrembo kweli kweli, akaamua kumapproach moja kwa moja. Dakika mwisho ilikuwa ni kazi kweli kweli kumpata Adeline, lakini Adeline moja kwa moja aliingia kwenye 18 za Melis. E bana, licha ya changamoto ambazo mwanetu alipitia kwa ajili ya kumpata Adeline, mchezo wa mwisho ni kwamba mwanetu Melis alitaka kwamba Adeline aende kuona familia yake, then baadaye utaratibu mwingine uzidi kufuatwa. Adeline alipokubali sasa kwenda kuonana na familia ya mwanetu Melis, kimbembe kilianza pale ambapo Melis alipofika nyumbani na kumtambulisha kwamba mama yake kwamba huyu ni Adeline, lakini kipengele kilipofika kwa upande wa mzee, yani kwamba baba wa Melis, ni kwamba babake Melis aliponyanyua macho hivi kumwangalia Adeline akamkumbuka kwamba huyu alikuwa ni mpenzi wake wa miaka mingi ambayo iliyopita, lakini aliweza kumkimbia. Cha ajabu ni kwamba kila kitu ambacho alikuwa akikiangalia kwa upande wa Adeline, alimwona Adeline ni wa miaka ile ambayo kipindi ambacho yeye aliweza kumpata na kushangaa kwamba ni yeye yule yule, hajabadilika chochote kabisa. Kwa upande wa mzee wake Melis, moja kwa moja alishangaa, yani kwamba inawezekanaje kwamba mwanamke ambaye nishakutana naye miaka mingi ambayo iliyopita na kwamba alishakuwa demu wangu, so inawezekanaje kwamba kubaki vile vile? Swali ambalo Adeline aliweza kuulizwa na babake Melis ni kwamba wewe na Adeline mna mahusiano gani? Adeline moja kwa moja alijibu kwa uoga kwelikweli na kusema kwamba Adeline ni mamangu mzazi. Lakini swali likarudi tena, mamako yuko wapi? Alivyojibu ni kwamba mamake aliweza kufariki miaka mingi ambayo iliyopita, lakini Adeline moja kwa moja kwa mashaka ambayo alikuwa nayo kwamba huyu mzee labda maybe anaweza kanigundua kwamba mimi ndo Adeline yule yule. Kiroho safi tu mzee wake Melis moja kwa moja akaweza kumkaribisha Adeline nyumbani kwake na maisha yakaanza sasa kusonga pale nyumbani. Kwa upande wa mzee wake Melis moja kwa moja siku zinapozidi kwenda anamshangaa kwelikweli Adeline kwamba inawezekanaje kwamba mtoto aweze kuchukua kila kitu kutoka kwa mama yake, kuanzia kidoti cha kwenye pua, tembea yake, lakini pia ongea yake. Sasa hii imekuwa ikimchanganya kabisa babake Melis na kuanza kushangaa kwamba inawezekanaje mwanamke kuweza kuchukua kila kitu kutoka kwa mama yake. Sasa siku zinapozidi kwenda kila akimwangalia Adeline anachanganyikiwa kweli kweli. E bana, siku moja ilipoweza kufika ni kwamba nyumba nzima watu wote waliweza kuondoka na aliyobaki nyumbani alikuwa ni mzee wake Melis pamoja na Adeline. Adeline alimweza kumkuta mzee wake Melis akiwa yupo busy kabisa kurekebisha gari lake, lakini kulikuwa kuna kama mdudu ambaye aliweza kudondoka kwenye kichwa cha Adeline. Adeline moja kwa moja mzee wake Melis aliweza kumwambia kwamba kuna mdudu ambaye amedondoka kwenye kichwa chake, lakini akaamua Kutaka kumtoa, lakini kipindi ambacho Adeline alinyanyua mkono kuweka kwenye kichwa chake kwa ajili ya kumtafuta huyo mdudu, lakini huyo mzee wake Melis alikuwa akitaka kwenda kumtoa ule mdudu, alishangaa kwelikweli kuona ile alama ya miaka mingi ambayo kweli Adeline aliweza kuipata kipindi ambacho mzee wake Melis aliweza kukimbizana pamoja na Adeline, ambapo alikuwa ni mchumba wake wa miaka mingi ambayo ilikuwa imepita, kuikuta kwenye mkono wa Adeline huyu ambaye yeye alijibadilisha jina na kujiita Jenny kwa upande wa mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Freeman. E bana, hichi kitu kiliweza kumshangaza kweli babake na Melis, na moja kwa moja kuanza kujiuliza kwamba inawezekanaje mtu kidoti kiweze kuwa pale pale, yani kwamba yule mpenzi ambaye miaka ile alikuwa naye alikuwa na kidoti vile vile, lakini sura, kila kitu, muonekano ni yule yule Adeline mpenzi wake wa miaka mingi iliyopita, na kwamba moja kwa moja kukimbia store na kwenda kuangalia zile kumbukizi, picha zake ambazo aliziacha miaka mingi iliyopita. Labda maybe akaanza kujiuliza, labda mimi nimezeeka vibaya. Kwa upande wake ni kwamba moja kwa moja kuja kuzirudia zile picha, Adeline wa kwenye picha na huyu ambaye yuko sasa hivi ambaye anajiita Jenny ni yule yule, yani kuanzia kidoti mpaka alama ya kwenye mkono. Mzee wake Melis moja kwa moja alipogundua kwamba huyu ni Adeline yule yule, alimfuata na kumchana ukweli na kumwambia kwamba nimekugundua kwamba wewe ni Adeline yule yule wa miaka ile ambayo kipindi ambacho mimi na date na Adeline ulikuwa ni wewe, sio mtu mwingine. Lakini Adeline moja kwa moja lilimshuka na kwamba moja kwa moja kuanza kutia huruma na kumwambia kwamba mimi ni Adeline yule yule. Changamoto kwa mzee ni kwamba akaanza kumuuliza kwamba imewezekanaje Adeline wa miaka ile ile na mpaka sasa ni kwamba upo vile vile. Adeline akamwambia ukweli wote mzee wa Melis na kumwambia kwamba changamoto ilikuwa ni yeye aliweza kuipata na kumweleza mchongo mzima tangia mwanzo mpaka sasa kwa nini hakui. Na moja kwa moja mzee wake Melis aliweza kumwambia kwamba Adeline kwamba amzingatie mtoto wake asije kumtoroka kama vile ambavyo aliweza kutorokwa yeye miaka mingi ambayo ilikuwa imepita. Adeline alishindwa kuelewa kabisa kile kitu ambacho mzee alizungumza, na kwamba alikimbia moja kwa moja mpaka nyumbani kuchukua kila kitu kilichokuwa chake na kuandika ujumbe mfupi kwa ajili ya Melis ili akirudi asije akaanza kumtafuta tena. Lakini Adeline aliandika ujumbe mfupi kwamba yeye ameondoka na katu hawezi kurudi tena. Alipoondoka ni kwamba aliondoka kwa jazba kubwa kweli kweli pale nyumbani, na baadaye kwenda kupanda kwenye gari lake na kuendesha gari kwa spidi kweli kweli. Lakini ukweli wake ni kama ulikuwa umeshajulikana kwamba Adeline yeye hazeeki, na mzee wake Melis alipogundua hilo ni kwamba moja kwa moja alianza kushangaa kweli na kuanza kuumiza kichwa kwamba inawezekanaje. Melis aliporudi nyumbani, alipokuta kwamba Adeline hayupo, aliweza kumind mzee wake na kumuuliza umempeleka wapi Adeline, baada ya kuona kabisa kwamba mzee wake alikuwa kama anadisi kwa Adeline kwa sababu alikuwa anamfananisha na mpenzi wake wa miaka mingi iliyoweza kupita. Adeline alipoondoka kwa jazba kweli kweli, ilipofika barabarani ni kwamba aliweza kupata ajali. Hiyo ajali ni kwamba kulionekana kabisa kwamba kulikuwa kuna kama ukungu ambao ulikuwa unadondoka katika eneo lile pale. Ajali ambayo aliweza kuipata moja kwa moja, watu wengi sana walipotokea pale maeneo ya pale wakashindwa kumsaidia, lakini Melis kwa sababu alikuwa anamfuatilia Adeline wapi ambapo amekimbilia, aliweza kumkuta Adeline kipindi ambacho amepata ajali. Unajua, Msalaba Mwekundu ulipoweza kutokea ni kwamba uliweza kumsaidia, lakini pia jitihada za Melis moja kwa moja zilikuwa zinaonekana ni kubwa kweli kweli kwa ajili ya kupush moyo wake kwa ajili ya kumshtua Adeline. Lakini Msalaba Mwekundu ulipoweza kufika ni kwamba waliweza kumshtua na yale mapigo ya moyo ambayo alikuwa anatumia sayansi moja vya umeme, yani kwamba kuboost mapigo ya moyo kwa ajili ya kumshtua Adeline baada ya kupata ajali hiyo. Walipotumia umeme kuboost mapigo ya moyo ni kwamba Adeline moja kwa moja alirudi, yani kwamba alikuwa hai tena baada ya kuonekana kabisa kwamba moyo wake uliganda kwa muda kidogo, lakini baadaye ni kwamba aliweza kurudi tena na Msalaba Mwekundu kumpeleka hospitali. Alipofika hospitali ni kwamba Adeline aliweza kumwambia ukweli wote mwanetu ambaye ni Melis, na kwamba Melis kuweza kugundua kwamba Adeline bana ni ana miaka mingi kweli kweli, na kwamba Adeline ashakudeti na babake miaka mingi ambayo imepita. Baada ya tukio zima ni kwamba Freeman ambaye ni mtoto wa Adeline aliweza kupata taarifa kwamba mama yake bana kapata ajali, yani kwamba yupo hospitali, na alipofika hospitali alimkuta mwanetu Melis pamoja na Adeline wakiwa pamoja kabisa hospitali. Alishangaa kweli kweli kumkuta mshikaji huyo, lakini kipindi ambacho alitaka kujitambulisha kwamba mimi bana, alijitambulisha kwa uongo na kumdanganya kwamba mwanetu Melis kwamba mimi bana ni bibi yake Jenny. So Adeline moja kwa moja aliweza kumwambia mwanae kwamba Melis anaelewa kila kitu ambacho kinaendelea, kwamba wewe ni mwanangu, hakuna haja ya kudanganya kabisa. Hasa ni kwamba mwanae ambaye ni Freeman aliweza kufurahi kweli kweli baada ya mama yake kuwa mkweli, ikiwa ni kwa mara ya kwanza watu wengi kugundua ukweli wake. Miaka ilipozidi kuenda ni kwamba Adeline baada ya kuzungumza ukweli huo alionekana sasa naye mwenyewe kuanza kuzeeka moja kwa moja, yani kwamba yeye pamoja na Melis kuonekana kabisa kwamba wanaenda katika njia moja, yani kwamba Adeline pamoja na Melis walionekana kuzeeka pamoja. E bana, hii ilikuwa ni movie inayokwenda kwa jina la Adeline ikiwa na mafunzo mengi kweli kweli ya kuzungumza ukweli sometimes.
Lakini licha ya kwamba changamoto nyingi sana ambazo Adeline alizipitia, kuna muda mwingine rizika ambacho na kitu ambacho uko nacho. Kuna watu wengine ambao wakipewa labda maybe miaka mingi kweli kweli ya kuishi wataona ndo fahari, lakini dakika mwisho ni kwamba so fahari wala nini. E bana, kama umeenjoy simulizi make sure tu kwamba kama ndo kwanza huja subscribe make sure una subscribe, then kama kuna comment unataka kutia basi tia comment hapo kiroho safi, tuishi humo. By the name just call me brother Jv, till next time, bye bye.